Karibu tujadili kuhusiana na athari ya adhabu za viboko kwa watoto na wanafunzi, na hii ni kutokana na ripoti ambayo imetolewa na Shirika la Afya Duniani ambayo imebaini kuwa adhabu ya viboko imesambaa kwa kiwango cha kutisha, ikiwakosesha usalama na haki takriban watoto bilioni 1.2, na hii ni duniani kote. Sasa ripoti hiyo inaonyesha kuwa watoto wanakumbana na adhabu ya viboko nyumbani, huku hali pia ikiwa mbaya zaidi mazingira ya shuleni, ambapo kwa nchi za Afrika takriban 70% ya wanafunzi wanapewa adhabu hiyo. Ni nini njia sahihi ama ni ipi njia sahihi ya kurekebisha na kumfundisha mtoto? Tutajadili hapa, lakini adhabu mbadala ni zipi? Na ipo mitazamo pia tofauti juu ya adhabu ambazo zimekuwa zikitolewa kwa watoto. Katika kujadili hili tumemwalika hapa Joyce Maketa ambaye ni afisa ustawi wa jamii kutoka Ilala. Karibu sana.
Asante sana.
Tunaye pia Moses Kiando ambaye ni mdau wa elimu na mkurugenzi pia wa Moffett. Karibu sana.
Asante sana.
Naam, na katika hili yapo mengi ya kufahamu, lakini kubwa kwanza tufahamu msingi wa kuwa na adhabu ya viboko ni upi hasa, ama uwepo wake tu, kwa nini Kwa nini kuna uwepo wa viboko?
Una tija?
Karibu sana da Joyce.
Asante sana, nashukuru. Ya, kwanza niseme kwamba swala la viboko ni sio geni masikioni. Nafikiri hata wale ambao tulisoma zamani tulipitia, kuna zile ukichelewa namba kuna zake, ukikosea masomo kuna zake. Kwa hiyo sio geni masikioni, lakini kila muda ulivyokwenda lilikuwa linaonekana kwamba si jambo lenye kuleta matokeo, kwamba kupiga sana sio kuleta matokeo. Na hata ukiangalia kwenye malezi na makuzi ambayo tumekuwa kwa sisi hapa zamani, swala la kupigwa lilikuwa liko wazi sana. Ukichelewa kurudi utapigwa, usipooga utapigwa. Yaani kulikuwa kupigwa kulikuwa kunatumika mara kwa mara, lakini muda ulivyoenda hata kwenye malezi imeonekana pia kupiga sio tija, kwamba haisaidii katika maboresho. Na kwa nini sasa haisaidii niseme? Na hili linaonekana hata kwenye upande wa saikolojia kwamba kupiga ni kunaleta maumivu kwanza, kunaleta maumivu ya moyo, kunaleta maumivu ya mwili. Wakati mwingine unaweza ukapigwa kwenye jambo ambalo umelifanya kweli, na lakini lile jambo ulilofanya kweli ni jambo ambalo unaweza ukarekebishwa tu kwa namna nyingine na ukaweza kuacha. Kwa hiyo unapopigwa unabakiza maumivu. Iwe ni mdogo, iwe ni yoyote yule atakayepigwa atabaki na maumivu. Lakini lingine pia atabaki na kilema. Unaweza ukapigwa ukaumizwa ukapata kilema cha mwili. Kuna watu tumeona wamepigwa kwenye, wameumizwa, tolewa macho, wengine hivi, wengine wamekufa. Kwa hiyo tunaona kitendo cha kupiga tayari ni kile kitu ambacho kinaleta madhara kama hayo. Sasa ni madhara ya kimwili, lakini bado kwenye kupiga kunaleta madhara mengine ambayo tunaweza tukasema ni madhara ya kisaikolojia hasa kwa watoto.
Sasa kuna kuchapwa na kupigwa, kipigo. Unajua ukishasikia kipigo maana yake ni kama shambulizi fulani hivi.
Kile Yes.
Sasa kaka Kiando, kuhusiana na hili aina za adhabu ambazo wanapewa wanafunzi wakati wanajifunza mashuleni, hii adhabu hasa ambayo inatoja ya viboko ama kuna adhabu nyingine unakuta watoto wanapewa na pengine zinawatesa sana, bado mnafikiri ipo hiyo haja na hiyo tija kuwa na mtindo huo wa kuadhibu vijana?
Adhabu ni kitu cha muhimu sana kwenye ujifunzaji. Na si jambo la leo kama Afsa alivyosema, kimsingi ni la kibiblia pia.
Yes.
Wanasema usimnyime mtoto mapigo.
Mapigo. Yes.
Sasa Mungu
Na ni ya namna gani?
mwenyewe aliona hili kwamba mzazi mpumbavu atamwacha mtoto afanye anavyotaka, lakini anayejali mtoto wake awe ana tabia nzuri anamrudi.
Ndio.
Sasa kumrudi ni kwa namna gani? Na ndio maana nasema adhabu ni jambo la msingi kwenye ujifunzaji. Kwa hiyo cha ambacho kinazungumzwa duniani ni kwamba sasa adhabu isigeuzwe kuwa ni mateso au ni kitu kinachomuumiza mtu na kumfanya asijifunze, kwa sababu kuna wakati mwanafunzi anapigwa kwa kiwango ambacho hakiwi sehemu ya kumrekebisha ili ajifunze.
Sasa katika ulimwengu wa mabadiliko imeonekana kuna adhabu tofauti zinazoweza kumsaidia mtoto kujifunza. Kwa hiyo kwa kuzingatia tu swali lako, ukweli ni kwamba bado adhabu ni kitu cha muhimu sana katika ujifunzaji wa mtoto. Bila adhabu inawezekana kabisa kwa baadhi ya wanafunzi ujifunzaji ukawa mgumu au usiwepo kabisa. Cha msingi ni aina gani ya adhabu ndio ambayo tunaweza kujadili kutoka kwenye.
Sasa Kiando, wewe ni mdau wa masuala ya elimu.
Naam.
Sasa kwa mfano mpaka jambo linakuwa mjadala, maana yake limevuka mpaka. Limetoka kwenye ukawaida. Adhabu kweli wote tumesoma, tumepewa adhabu. Unachapwa ama unapewa kazi, wakati mwingine wanafunzi wanapewa kazi si kuchimba shimo, kuchimba visiki na kadhalika. Lakini ikifika wakati ikianza kukemewa, tafsiri yake kuna sehemu ambapo inazidi. Ni wapi ambapo pamezidi, ili na wewe pia utusaidie kukemea kama mdau wa elimu?
Asante. Mimi nafikiri utandawazi imekuwa ni jambo, yani vitu ambavyo awali vilikuwa havionekani sana, lakini sasa vinaonekana kwa uwazi zaidi. Juzi nadhani kuna tukio Arusha kule, mtoto alifungwa mnyororo darasani kwa sababu alikuwa ni mtoro. Sasa ukisoma maoni kwenye mitandao, of course mimi binafsi pia siafiki aina ile ya adhabu. Yes. Lakini inawezekana kama tukichunguza aina ya mtoto ule utoro ulikuwa ni kiasi gani, na inawezekana walimu walikuwa wanamuonea huruma kwamba huyu tukimwacha huyu, na kwa kuwa hakuna kumlinda mlinzi, kwa sababu ule mnyororo haukuwekwa katika mazingira ya kumuumiza, ila tu asiondoke. Inawezekana wanafanya mtihani wiki hii darasa la 7, yule mtoto inawezekana asingefanya mtihani, lakini unaweza kuona
Wasingeweza kumfungia kwenye chumba wakakaa naye.
possibility. Unajua wewe ndo unawaza hivyo sasa. Sasa walichowaza wale kwa aina ya mtoto na alivyo, walidhani ile ni njia sahihi. Kiukweli haikuwa sahihi, lakini kwa sababu ya utandawazi, mwalimu mkuu na mlinzi sasa hivi wako polisi, kwa sababu ile adhabu, aina ile ya adhabu haitakiwi. Lakini mtazamo wangu ulikuwa ni zaidi ya ile adhabu. Walitakiwa kuchunguza kuanzia mwanzo nini kilichopelekea watu wazima wenye akili timamu, mkuu wa shule ambaye anajua utaratibu wa kuadhibu, akafikia hatua ya kumweka yule mtoto katika mazingira ya kwamba akae darasani lakini akiwa amefungwa mnyororo. Yule ni mtu mzima, ameongoza mpaka amepewa nafasi ya kuwa mkuu wa shule. Kuna qualities ambazo wizara inaangalia mpaka kumpa mtu aina hiyo. Kwa hiyo nadhani kwa sababu ni swala linaloendelea, watakuja kuchunguza kuanzia nyuma nini kimepelekea kufikia hiyo hatua. Kwa hiyo mimi nadhani adhabu hizi zilikuwepo kama afisa alivyosema, tumepewa adhabu nyingi sana mashuleni, ambazo nyingine ndizo ambazo tunashauri mtoto afagie eneo la, afanye usafi. Kwa hiyo unamwadhibu lakini unamfundisha kazi kwamba duniani unatakiwa kufanya usafi. Afanye usafi kuzunguka darasa lake.
Wanafunzi wanaopewa adhabu kali ama shule ambazo zinatoa adhabu kali zinaongoza kwenye ufaulu?
Ndio. Sasa hiyo ni tathmini, ni vitu viwili tofauti kidogo.
Kwa sababu na mara nyingi matokeo yakitoka shule ambazo huwa zinatajwa sana kwamba zimefanya vizuri zaidi, inaelezwa huko aina ya adhabu za viboko pengine hazipo kwa ukubwa huo. Wanapatia kwenye nini hasa kama mbadala wa viboko?
Kwenye
Nimeshindwa kutaja hizo shule kwa sababu za kibiashara, lakini
Yes.
zipo mpaka shule za serikali, na bahati nzuri mwanangu mmojawapo amesoma kwenye hizo shule na amepata division 1. Lakini nikimuuliza mlikuwa mtufundisha sana, anasema tulikuwa tuna nidhamu sana. Ukitakiwa kuamka saa 11 alfajiri lazima uamke, usipoamka hiyo siku ni mbaya kwako, kwa sababu utatakiwa kusomba matofali au kufanya hivi. Kwa hiyo nidhamu ni ya hali ya juu sana. Sasa nidhamu haiji kama watu wameachwa holela, lazima wajue kwamba nisipofanya hiki, hiki kitanitokea, ili kuzuia hiki lazima nifanye hiki. Kwa hiyo swala la nidhamu ni la muhimu sana. Kwa hiyo ukitaja, of course kama umevyosema, si vizuri kutaja majina ya shule, lakini hizi shule ni za serikali. Unango amesoma shule ya serikali, wamefanya vizuri sana, watoto wote darasa zima wana division 1, lakini haikuwa ni kwa sababu wanafundishwa vizuri sana, lakini wana nidhamu nzuri sana.
Tunapomtaja Joyce, tunapomtaja mtoto mwenye nidhamu sana na asiye na nidhamu, nyinyi kwenye upande wa ustawi wa jamii huko, sababu huwa ni nini? Kwa nini huyu ana nidhamu sana, huyu hana nidhamu?
Ya, cha kwanza kabisa kwenye masuala ya upande wa kiustawi, mtoto anapokuwa na nidhamu maana yake ni mtoto ambaye amepata malezi bora. Hiyo ni kitu cha kwanza. Kwa hiyo malezi ni ndo silaha kubwa hapa. Lakini mtoto ambaye hana nidhamu inawezekana akawa hakupata malezi yaliyo bora. Malezi bora ikiwa ni mojawapo na ulinzi na usalama, lakini upataji wa mahitaji ya msingi, lakini pia maelekezo ya kitu gani asifanye na kitu gani afanye. Kwa huyu mtoto atakuwa hafanyi kwa sababu ameambiwa asifanye. Hilo eneo la kwanza. Lakini pia hata katika hawa watoto ambao tunasema kwamba wanachapwa, sawa, wanapewa adhabu. Maana hapa kuna adhabu na kipigo. Adhabu ni haki ya mtoto ili kusudi aweze kujirekebisha, lakini kipigo ni maumivu ambayo mtoto anayapitia, sawa.
Sahihi kabisa.
Sasa kwenye hayo maumivu ambayo mtoto anayapitia yana athari kama nilivyosema mwanzo za kimwili, lakini ukija kwenye athari za kisaikolojia ndizo zinazoleta sasa changamoto kwenye maendeleo ya mtoto. Kwamba anapopata kwenye changamoto ya kisaikolojia, mtoto anakuwa muoga, mtoto anakuwa akili haijatulia, mtoto anakuwa na hofu, mtoto anakuwa hawezi kustahimili vitu fulani kwa sababu anawaza kwenda kupigwa, kwamba mimi nitapigwa. Sawa, anawaza maumivu au anawaza maumivu aliyopigwa, kwa nini mimi amenipiga? Inawezekana wakati mwingine hilo kosa hajafanya. Umeona? Kwa hiyo maumivu ya mtoto yanaweza kumfanya huyu mtoto asiweze kuwa na maendeleo mazuri. Lakini pia
Ambao maumivu hayo pengine yametokana na kutokuwa na nidhamu.
kutokuwa na nidhamu.
Na kwenye maelezo yako pengine Hilda Kiando pamoja na Joyce kwenye hili mimi kama nitakuwa nimekunukuu sawa sawa utakubaliana mimi ama namna gani?
Ndio.
Kwamba inatokana na namna ambavyo amelelewa.
Ndio. Hilo la kwanza la malezi.
Amelelewa na nani? Kwa sababu tunaizungumza jamii na jamii ina taasisi mbalimbali ambazo zipo taasisi mbalimbali kwenye malezi.
Ndio. Ndio.
Maana hapa tunazungumzia malezi.
Ndio.
Wazazi, kwa maana ya familia huko, lakini zipo shule, taasisi za dini na kadhalika. Sasa ukienda upande wa wazazi, dunia sasa hivi wazazi hawapo karibu sana na watoto, walezi hawapo karibu sana na watoto. Sasa mtoto anapokuwa pengine tunafikia hatua tunampa jina la kwamba hana nidhamu, na umezungumzia malezi, nani anawajibika kwenye malezi?
Yaani hilo halipingiki kwamba changamoto nyingi wanazokutana nazo watoto mpaka unafikia mtoto anakuwa anapata adhabu, inawezekana akapata adhabu shuleni au kwenye sehemu yoyote, ni kwa sababu mzazi hakuchukua nafasi yake. Kwa hiyo institution ya kwanza kabisa ambayo inayolalamikiwa kwenye malezi ni mzazi ama mlezi. Sababu inawezekana huyu mtoto analelewa na ndugu, labda wazazi hawapo. Wewe ambaye umepewa dhamana ya kumlea ndio ambao una wajibu wa kuhakikisha kwamba huyu mtoto anafika kwenye safari anatakiwa kufika akiwa vizuri. Na mara nyingi sana watoto wanaopewa adhabu, hata mkijaribu kuliangalia, watoto wengi wanaopewa adhabu sana au ambao wanapigwa ni watoto ambao tayari wengi wanakuwa wanaingia kwenye tabia ambazo zisizokuwa nzuri. Kuna nyumbani changamoto inakuja, mtoto labda amejifunza kuiba, sawa, ameanza kuiba, kuna sikia amechomwa moto, amepigwa. Hizi zote ni aina ya ukatili ambao mtoto anaupitia kwa sababu ya, lakini wakati mwingine unaweza kukuta huyu mtoto kuna vitu havipati kwa wazazi, usimamizi wa wazazi hauko vizuri. Kwa hiyo hata sisi tunapopokea mashauri mengi ya watoto, tukikija kuchimba tunakuta huyu mtoto ni mtoto wa malezi ya aina fulani. Lakini pia kuna watoto ambao pia wamelelewa kwenye malezi ya kudekeza, kwamba mzazi alimlea katika malezi ya kudekeza, kwa anapofika katika mazingira ya walimu shuleni anapaswa kufanya hivi kama wenzake wanavyofanya, yeye hatafanya kwa sababu ya namna ambavyo nyumbani wanamlea. Kwa hiyo inatakiwa hizi institution za ulezi ziende sawa sawa. Kwamba kama mzazi unajua kwamba mtoto wangu mimi anatakiwa afanye hiki, basi sawa sawa akifika shuleni atafanya hicho hicho kwa sababu tayari ameelekezwa. Lakini mwalimu anajua mtoto anatakiwa afanye hivi, lakini mzazi wewe mtoto wako umemweka kuwa hivi. Hii ndio imekuwa ikileta changamoto, watoto wanaanza kuingia changamoto, anaanza kidogo kidogo mara wiki, na hata watoto wengine ambao wanakuta ni watukutu wamependa hela. Mzazi alianza kumpa, baadaye mtoto anaanza kuiba. Akianza kuiba mzazi unaanza kuchapa, lakini kumbe namna ulivyokuwa unampa mtoto ulikuwa humpi katika namna nzuri, kwa sababu ni lazima tuwape, lakini tunawapa katika namna ipi ya kumwangalia mtoto. Kwa hiyo ndio maana tunasema institution ya familia ndiyo ya kwanza kabisa inayohusishwa na watoto kutokuwa na tabia njema au watoto kuingia kwenye utukutu. Kuna sema kwenye ule utukutu ya pia ndiko inakoelekea huko.
Naam.
Kwa mara nyingi sana huwa tunakuta tunaenda na wazazi, mwingine anakwambia nimekuja naomba unisaidie, nataka mtoto wangu apelekwe nani kwenye jela ya watoto.
Unamwambia hai mtoto apeleke kwenye jela ya watoto kwa sababu zipi?
Na sababu zinakuwa ni zipi?
Tunaanza mchakato. Tukija tukichimba tunakuta baba na mama ndio sababu ya mtoto kufika hapo Yeah.
Na sio mtoto.
Na sasa tunasema hawezi kupelekwa jela ya watoto kwa sababu kuna taratibu zake, ni mpaka aonekane kwamba kweli kuna kosa alifanya, na ili kosa linavyoonekana tayari wazazi mlisababisha huyo mtoto kufika hapa, hebu tumsaidie kwa njia hii.
Sasa Joyce, Joyce, mwalimu pia ni mzazi.
Umeona eh?
Mzazi anaweza kuwa mzazi lakini sio mwalimu.
Ndiyo.
Mwalimu ni mzazi, ana kofia mbili mpaka hapo, mzazi na ni mwalimu. Kwenye ualimu amejifunza vitu vingi ikiwemo psychology. Anakuja mtoto ambaye kwao amezaliwa kama prince ama princess.
Yes.
Anakuja pale anataka aishi kama ambavyo nyumbani kwao wamemfunza ama amezoea kuishi. Sasa walimu hapo wanapaswa kufanya nini ili kushughulika na hawa, kwa sababu wao ndio tunaotaraji waweze kusaidia hilo hilo.
Moses, pengine katika hilo, kwa sababu pia umekuwa ukifanya mafunzo haya kwa walimu, mwalimu anafanya nini?
Ya, na niseme tu na ziko shule, bahati nzuri katika kujifunza kwangu na katika kufundisha, ziko taasisi ambazo zinafanya vizuri sana kwenye eneo hili. Wanawapa watoto, unajua shule nyingi wakifika watoto ile siku ile ile ya kwanza wanaanza kuingia darasani, wanaanza kufundishwa afo hapo. Sasa shule hizi ninashauri kama ingekuwa kuna utaratibu ambao wizara inaweza kufanya, watoto wanapewa wiki 2 au 3 za kufundishwa utaratibu wa kuishi shuleni. Kujenga watoto, kuwatoa nyumbani, kuwaweka kwenye mfumo wa taratibu za shule. Class rules, wanajifunza sheria za darasani, akae darasani mpaka muda gani, anapotaka kuomba ruhusa afanyeje, anyoshe mkono, anapotoka kama wanatoka wengi wapange mstari. Kwa wanafundishwa zile taratibu bila kufundishwa afo hapo au sijui vitu gani vya darasani kwa muda wa wiki 2 au 3. Kwa ule utaratibu unamtoa kutoka mazingira ya nyumbani ambayo amezoea kufanya, kwa sababu anapotoka kwenye familia tofauti, kila mtoto anatoka na tabia zake. Kwa walimu kwenye shule ambazo wanafanya namna hii, wanawajengea utamaduni wa pamoja sasa wa kijamii ya shule kuishi kwa pamoja kwa muda wa wiki 2, na baada ya hapo ile tabia ambayo imejengwa kwa wiki 2 inaweza kudumu maisha yake yote kama ikiendelea kusimamiwa, kwa sababu kitu chochote ambacho nakijenga lazima ukisimamie.
Yes.
Kwa hiyo watoto wakisimamiwa kwenye ule msingi mzuri ambao umetengenezwa katika zile wiki 2 au 3, shule kama Ilboru pia wanafanya hivyo. Wiki 2 za kwanza hakuna masomo. Watoto wanafundishwa namna ya kuishi shuleni, namna ya kuomba ruhusa, namna ya kuishi na wenzake kwa majuma mawili.
Taratibu.
Vivyo hivyo hata ukianza na wale watoto wa preschool, vivyo hivyo ukianza na watoto wa darasa la kwanza. Lakini bahati mbaya iliyopo ni kwamba walimu wengi kwenye shule nyingi, mtoto akifika siku ya kwanza tu anaingia darasani na kuanza kufundishwa masomo, na hii inapelekea kwamba zile tabia za nyumbani mtoto anaendelea kuwa nazo, baadaye inakuwa ni ngumu sana kuwaweka watoto pamoja ambao kila mmoja aliachwa na zile tabia za nyumbani.
Ni sawa kuwakatia tamaa na ni sawa kuwapa adhabu ambazo hizo wanawapatia, kwa sababu mwanzo Joyce alisema kwamba tunakuwa na watoto wenye utovu wa nidhamu, sio?
Sahihi.
Tutakubali hawa watoto wenye utovu wa nidhamu leo waje kuwa mama na baba wa watoto wengine. Sasa hawa watoto wengine watakuwaje, Kiando?
Si sahihi kuwakatia tamaa, na lazima kama walimu tuendelee kufanya wajibu wetu. Lakini ni ukweli kwamba katika watoto 100 au katika watu 1000 haiwezekani wote wakawa wametoka sawa sawa, wakawa wamenyooka. Lazima tutampata jambazi mmoja hapo, lakini ili angalau tusipate wengi ambao sasa wamepotoka, but wengi watoke wakiwa wameenda sawa sawa.
Sasa Kiando,
Katika hilo labda Joyce pia
Ni setting ya kibinadamu lazima.
ni seti ya binadamu, lakini nilikuwa nataka niseme hivi Hilda, kwenye hilo ambao amegusia Kiando.
ndio.
Sasa kwa nini asisome katika muktadha ule ambao ni mzuri, amalize alafu kuwa nani achague yeye huko mbele? Kwa nini sasa tunafahamu kabisa kwenye hawa 1000 huenda atatokea jambazi. Kwa nini tusipambane kumzuia jambazi asitokee?
Naam. Ndio maana nasema hata ukipambana kwa 100% namna ulimwengu ulivyo, katika mazingira hayo hayo utaendelea bado, yani darasani utawaambia wakae kimya, umefundisha kwa wiki 2 wamenyoka, lakini bado mtoto mmoja utaona inamkereketa hawezi. Na huyo ndio ambaye kila wenzake wanakuja kutoa taarifa, amefanya hivi, amefanya hivi. Utajaribu kuendelea kumold, lakini Kuna jicho la tatu unaanza kuona huyu iko shughuli mbele ya maisha yake.
Mimi sijafanya utafiti kwenye hilo kwamba sifahamu kwamba imetokea kuna majambazi wenye level gani ya elimu, sifahamu kwa sababu sijafanya utafiti, lakini kwamba ikifika wakati, sababu uhalifu upo, ulikuwepo, upo, utaendelea kuwepo, ni ideology, ni dhana ambayo ipo.
Naam.
Sasa akipatikana mtu ambaye amefanya uhalifu wa namna hiyo, halafu ukimuuliza level yake ya elimu ukaambiwa ni profesa. Ukimuuliza wakati anasoma alikuwaje, utasikia aliwahi kupata cheti cha nidhamu. Yaani kwamba shule ilishamaliza wajibu wake, jukumu lake, ibaki sasa na jamii na yenyewe ipokee kumwendeleza yule mtu ambaye amemaliza pengine shahada yake chuo kikuu fulani akiwa safi kabisa.
Huyo hayupo, labda nikwambie huyu mtoto unaweza kumjua mapema. Hawa ni watoto ambao ndio maana tunasema hata wakati mwingine adhabu ya viboko sio kwa kila mtu. Maana kuna mtoto inamsaidia, kuna mtoto asubuhi
Yes.
Inatengeneza usugu wakati mwingine.
hajafanya kazi na anakuja anasema teacher, naomba unipige.
Kwa nini?
What have you done? Asijafanya homework yako. Yaani anaona si unanipiga tunamalizana.
Ni sawa.
Sasa mtoto kama huyo amefikia level ya kuwa sugu namna hiyo, kama usipojifunza kubadilisha kutumia njia nyingine na ukakubaliana na utaratibu wake kwa mtandika bakora, huyo tayari unatengeneza jambazi. Kwa sababu pale tu amesha
Lakini shule nyingi
Sasa kuna wazazi pia ambao wanasema kwamba viboko vimenilea, kama ambavyo Joyce awali uligusia.
kuonyesha kwamba
Unadhani dhana hiyo inaweza kubadilika katika mazingira hayo ikiwa inatengeneza usugu kama ambavyo Moses amegusia?
Ya, kwanza nakubaliana kabisa viboko sio njia sahihi ya kumrekebisha mtoto, bali ni njia ambayo tunaitumia kwa sababu tunaona kwamba na mara nyingi mzazi anayemchapa mtoto akimchapa sana, yani yeye anasuzika. Anajiona hapa mimi nimemrekebisha mtoto, kwa hiyo mambo yameenda sawa.
nimelea.
Hilo la kwanza. Lakini ukiangalia kwenye namna gani huyu mtoto kwanza mpaka anaingia kwenye changamoto. Mara nyingi watoto wana tabia tofauti na watu wazima. Watoto wanakuwa, yani kwenye kisaikolojia watoto wanakuwa wakiwa wanaangalia vitu vya wakati huo. Na wanapoangalia vitu vya wakati huo huwa wanafanya tafiti. Kwa hiyo kuna wakati mwingine mtoto atafanya kosa, kumbe anataka aende akafanya utafiti wa kile kitu, lakini kumbe anaenda kuharibu kitu. Tuchukulie toys. Mtoto akipewa toys, amenunuliwa ya kwake kwa ajili aitumie, yeye hatawaza kuitunza, hawazi future. Anawaza kuchunguza kule ndani kuna nini mpaka kinasababisha ili tairi lizunguke. Atapiga, ataharibu. Umeona? Hata ukiangalia hata hizi remote, nyumba nyingi zimeharibu remote, watoto wameharibu remote. Umeona? Lakini ni katika harakati za michezo ya watoto ya kitafiti. Ni kosa tayari ameharibu remote, ni kitu ambacho kinatakiwa kisiharibiwe kwa sababu ni kitu ambacho kinasaidia, sio? Kwa hiyo tayari mtoto anafanya kosa. Kwa hiyo cha msingi ambacho tunakiona hapa kwamba watoto wanafanya makosa kwa sababu ya watoto walionao. Wajibu wetu sisi kama walezi au wazazi ni kuendelea kuwafundisha watoto na kuelekeza. Na pale ambapo mtoto amekosea, ziko njia ambazo zitatumika za adhabu ambazo kama kaka alizozungumza za kumfanya mtoto aweze kupata ile hali ya kuto kufanya kitu fulani kwa sababu nitafanyiwa hiki ambacho hakitaleta maumivu. Kwa sababu tukumbuke tumesema kwamba ile adhabu za viboko na nini ni mojawapo ya adhabu ambazo zinaleta maumivu. Sasa tunakoelekea ni kwamba mpaka sasa hivi tuna mafanikio makubwa sana. Mimi nikizungumzia kwa Tanzania tuna mafanikio makubwa. Na nyinyi wote mtakubaliana na sisi, na mimi kwamba kipigo cha miaka 80 na 90 si sawa na vipigo vya sasa hata mashuleni au kwenye jamii. Na sasa hii ni nguvu ambayo tunasema kwamba kwenye takwimu za kidunia ulizosema hapa milioni 1.2 duniani kila mwaka watoto hao wamekuwa wakipokea vipigo duniani. Sasa kwa ajili ya mikakati ya kidunia ya kuhakikisha kwamba tunapunguza hizi athari za watoto, tunasema unyanyasaji ni unyanyasaji dhahiri wa vipigo tena vilivyopitiliza, imekuwa na mikataba ambayo imewekwa. Mfano kuna mkataba wa watoto tunasema kamati komiti ambazo zimewekwa za kidunia za UN kwa ajili ya haki za watoto. Mojawapo ni kupinga na kuzuia kwa kuweka sheria na kanuni mbalimbali kupunguza hii adha ya watoto kupigwa, ambao na sisi Tanzania tuna sheria ya mtoto ambayo imekopi kutoka kwenye hizo mikataba na mkataba wa Afrika pia tumekopi kwa ajili ya kutaka kutekeleza agizo la usimamizi na ulinzi wa watoto, sambamba pia na Millennium Goals ya 2030 kwamba maendeleo endelevu yanataka kwamba ifikapo miaka hiyo ya 30 tuwe tumepunguza ukatili na unyanyasaji wa vipigo, kwa sababu kumpiga mtoto kwa sababu hakwenda shuleni ukamchalaza mpaka akapata homa na kwenda hospitalini si ulezi.
Moses, katika hilo
Kwa hiyo tunaona katika hili sasa kwamba tayari utekelezaji unafanyika. Na sisi sasa mmoja mmoja kama wazazi, walezi, wanajamii tunapaswa kuhakikisha kwamba tunasimamia watoto wetu kwenye malezi bora na kuangalia njia sahihi za kuwaongoza na kuwaadhibu watoto, kwa sababu hata kwenye mashule pia kipigo kwa mujibu wa kanuni ya mwongozo na sheria ya elimu ya 2002 ambayo imekuja kanuni yake waraka 2022 umeeleza kabisa namna ya mtoto kuadhibiwa,
Kuna mwongozo wake lakini ni uhalisia ambao unatumika kwa sababu tumeona
Kwamba inafuatwa.
Kwa kiasi kikubwa kuna unafuu kuliko zamani. Zamani ilikuwa mkichelewa namba mjue mtachapwa, akitoka mwalimu wa somo fulani wote mtachapwa. Yaani kuna unafuu ambao tunahitaji kuendelea kusisitiza, na mfano mzuri kwa haya matukio yaliyotokea, hata sio hili tu, matukio mengi yaliyotokea watoto waliodhurika kwa kupigwa, hatua zimeonyeshwa kwenye, tumeona kwenye vyombo vya habari vikionyesha kwamba walimu wamechukuliwa hatua. Tumeona. Sasa hii ndio utekelezaji wa hiyo agizo ambayo tunasema la mikataba, kwamba sasa ili kusudi jambo lipungue. Na kuna baadhi ya wazazi wameadhibiwa, kuna baadhi ya wazazi wamehukumiwa. Mimi mwenyewe nimewahi kusimamia kesi nyingi ambazo wazazi nimewashtaki kwa kufanya hivyo. Umeona? Kwa hiyo hata jeshi la polisi sasa hivi liko wazi kwa matukio mbalimbali, haijalishi mtoto ni wa kwako, ni umemzaa wewe, lakini ukimwadhibu kupitiliza utawajibishwa. Kwa hiyo hili limeanza kuchukua hatua. Ni kiasi tu kwamba kuhakikisha kwamba linapewa nafasi kwa upana, kila mtu aelewe kwamba ni njia sahihi zipi za kumwadhibu mtoto, iwe ni shuleni, iwe ni wapi. Lakini bado nimeona, nakubaliana na ulichosema kwamba bado kuna sehemu, kuna baadhi ya shule hasa ambazo ni za binafsi wamekuwa wakichapa watoto kwa sababu ya kutaka ufaulu. Hilo limekuwa likionekana, wazazi baadhi wamekuwa wakilalamika kwamba mtoto asipoandika, hata akirudi nyumbani akifanya homework ambayo labda alifundishwa afu hajui, analia, mama mpigie mwalimu, mimi kesho nitapigwa, nimeshindwa kuandika hiki. Hicho kitu kidogo bado.
Sasa hiyo huenda ikawa hofu, na kwenye hilo hilo
Yes. Yes.
ni namna gani unamfanya sasa mtoto anakuwa rafiki baada ya kumpa adhabu? Yupo mtoto ambaye anaogopa ukimwadhibu, kesho ukiingia darasani ama kipindi cha mwalimu Kyando anakuwa na hofu, ana wasiwasi, hata kama ana uwezo mzuri wa kuelewa anaweza kafeli kwa sababu hiyo ya uoga.
Yes.
Namna gani sasa mnamfanya mtoto awe rafiki tena na aweze kumuelewa mwalimu?
Ya, tunapofanya mafunzo kwa walimu, moja ya maeneo ambayo tunawasisitiza ili mwanafunzi kujifunza ni kujenga urafiki na huyo mwanafunzi. Urafiki wa kitaaluma, kwa maana kwamba mtoto unapofundisha, bahati mbaya walimu wanasahau kile walichojifunza. Wengi vyuoni tumejifunza hutaki kumwadhibu mwanafunzi, kwa sababu unapomwambia 2 mara 2, kwa sababu unafikiria wewe unavyofikiria ndivyo na yeye anavyotakiwa kufikiria, kwamba anatakiwa kujua 2 times 2 au 2 mara 2 ni 4.
Yes.
Kwa hiyo unapomwambia 2 mara 2, yeye tena hawazi ile hesabu, anawaza sasa nini kinakuja, ni kwenzi, ni kiboko. Kwa hiyo tayari anakuwa na wasiwasi, hawezi kukupa jibu
Akikosea.
Hawezi, yes.
sahihi. Sawa. Lakini wataalamu wanasema mtoto unawajua kabisa yule mtoto, kwa sababu watoto wanatofautiana uwezo wa kufikiri. Unajua wale pale wanafikiria polepole, lakini unapowaambia okay, tutafanya hizi hesabu dakika 10 kila mmoja awe amemaliza. Lakini Janet na Anna, nyie najua nyie ndio wafalme wa malkia wa darasa langu, nyie mtakuja hapa mkae na mimi. Kwa wanakuja kwanza vichwa vikiwa vikubwa, lakini kisaikolojia wako tayari kujifunza kuliko kuambia nyie najua mtu andika kazi hapa, njoo hapa mkae hapa na mwalimu. Hawaji kuandika ile kazi kwa sababu wanakuja tayari wakiwa na hofu.
Na hofu.
Lakini ukiwapamba wanakuja, na hata wakichelewa ukawasaishia kwamba mmepambana sana, najua kesho mtamaliza. Unawatengenezea deni waendelee kuona kwamba mwalimu anatusifia, anaona tunaweza, kuliko kama yani nyewe wenzenu wamemaliza muda mrefu bado mnaandika. You are telling them kwamba kesho msithubutu kwa sababu wenzenu watakuwa wamemaliza, nyewe bado. Kwa hiyo hata kujaribu anaacha. Lakini ukimtia moyo unamtengenezea deni, anaendelea kupambana. Kwa hiyo hiyo ni inaitwa positive reinforcement.
Yes.
Unamtia morali aendelee kufanya. Kwa hiyo walimu wakitumia hii mbinu wanaweza, unajua hata wazazi kutaka walipe ada kwenye hizi shule wanazolipa ada, kuliko kuwatisha, mpe zawadi aliyelipa ada mapema. Utaona mwaka unaofuata kama utakuwa na madeni.
Utakuwa na mwamko mkubwa.
Ni binadamu wanapenda sifa.
Na mtoto anapenda sifa vile vile.
Tena sana.
Shule ambazo tumesoma wengine, unakuta kuna mwalimu anakimbiliwa, kuna mwalimu anakimbiwa, akitokea tu wanatawanyika.
Kuna ma role model.
Exactly.
Haya, na hasa pia mbali na shuleni, katika mazingira ya nyumbani ndo ile pia ukaribu wa wazazi au walezi na watoto ndipo ambapo unapotea hapo wakati mwingine.
Yes.
Ni nini ambacho mzazi anaweza akafanya kama ni adhabu kwa mwanafunzi, kwa mtoto sasa ikiwa nyumbani, lakini wakati huo huo kuendelea kujenga ule urafiki, kwa sababu wakati mwingine mtoto ndio yule ambaye wakati mwingine anasema anasubiri kwa hamu kuondoka nyumbani kwa sababu tu ya mazingira kutokuwa rafiki.
Kwa familia changamoto imezidi kuwa kubwa katika miaka hii ambayo baba na mama wote ni wafanyakazi. Na katika setting fulani watu wanapotoa mafunzo inaweza kuwa baba ni Mkinga, mama ni Mchaga, lakini watoto ni Wandengereko au ni wa Malawi, kwa sababu mtu anayeshinda naye kuanzia asubuhi mpaka jioni kama ni mtoto mdogo si mojawapo ya makabila ambayo baba na mama wanatoka. Kwa hiyo ninataka kusema nini ni kwamba wazazi wamepoteza nguvu ya kulea watoto kwa sababu ya majukumu ya kidunia. Ni kama tunaenda kidogo nje ya setting ambayo Mungu aliiweka, kwa sababu mama anatoka anafanya kazi posta, inabidi ili afike posta saa 2, mnajua Dar es Salaam ilivyo, na anatoka Bunju, inabidi amke saa 10, saa 11 awe njiani. Mtoto bado amelala. Na posta anamaliza saa 11, ili apambane na usafiri afike Bunju, atafika Bunju saa 2 au saa 3, mtoto amelala. Huyu mtoto atapata saa ngapi malezi ya mama yake au malezi ya baba yake? Kwa sababu wote wana hivi.
Na Jumamosi mtoto anaenda tuition, Jumapili mama ni kiongozi wa jumuiya na parokiani na sehemu nyingine.
Kwa hiyo exactly. Kwa hiyo unajikuta kuna gap, si neno zuri la Kiswahili, kuna namna ambavyo sehemu ya malezi ya wazazi haipo tena katika ulimwengu wa sasa, na hiyo ni changamoto.
Kama ombwe.
Kuna ombwe kubwa sana ya malezi ambayo wazazi wanatakiwa kufanya kama nafasi yao, na hiyo ni changamoto kubwa sana kwa sababu taasisi ya familia ndio taasisi ya kwanza ambayo Mungu aliiweka kwa ajili ya kutengeneza malezi ya watoto. Hiyo ni changamoto kubwa.
Labda ningeongeza kidogo kwenye alichozungumza hapa kwenye hilo eneo, lakini kuna nyongeza migogoro.
Karibu.
Migogoro mingi sana ya ndoa, migogoro ya wenzi, watoto ambao wanazaliwa nje ya ndoa, wengi wamekuwa wakiingia kwenye changamoto za kutokuwa na tabia njema kwa sababu ya ile kutupiana mipira. Lakini pia na zile familia ambazo hazijaseto, saa nyingine kutupiana majukumu, unakuta mambo yanakuwa ni magumu.
Za kina single mother.
Hata ndani ya ndoa tu migogoro iko pale, mambo yanakuwa magumu, mtoto anashindwa kupata mahitaji ya msingi, mtoto anaanza kutafuta namna ya kujitizama mwenyewe. Na wakati wanaendelea na migogoro yao, akili zao haziendi kwenye kuangalia watoto, akili zao ziko kwenye migogoro yao ya kimahusiano. Hizi zimekuwa ni sababu zimechangia sana kwa watoto ambao tunawapata ambao wanahitaji marekebisho ya kitabia. Kwa hiyo ni moja ya sababu. Kwa hiyo migogoro ya ndoa, watoto wanaozaliwa nje ya ndoa ambao hawapati uangalizi ulio sahihi, umekuwa unaleta changamoto sana za hii watoto kuwa na kuingia kwenye tabia ambazo sio kwa rafiki, na mwisho wa siku wanaishia kupigwa, kupigwa, kupigwa. Ya, kwa sababu yani unaona hata ukiangalia kwenye story za mitandaoni, kwenye magazeti na nini, unaona story ya mtoto labda aliyepitia hiki, unakuta mama yake sijui alikuwa huku, baba yake sijui alikuwa, yani kuna vitu kama hivi ambavyo vinahitaji tuweze kuseto katika ulezi wa watoto. Hata kama tunakuwa tuna migogoro, basi kuna wakati hii migogoro isiathiri maisha ya watoto wenyewe, waendelee kuenjoy na maisha yao. Na ndio maana umeona hata kwenye sheria yetu ya mtoto ya mwaka 2009 iliyoboreshwa mwaka 2019 imeeleza haki na wajibu wa kila mmoja katika uangalizi wa watoto. Lakini pia imeeleza kwenye kifungu cha 7, imeeleza kabisa namna ambavyo upaswi kumpa mtoto maumivu.
Yeah.
Upaswi kumsababishia mtoto changamoto zozote ambazo zitaathiri mwili wake, maumivu ya kisaikolojia na namna nyingine, kwa sababu atashindwa kuenjoy kama watoto wengine. Kwa hiyo ndio hivyo namna ambavyo tunaweza tukaongeza kwenye hivi vitu ili kusudi watoto waweze kuelewa kwamba vitu pia ambavyo vinaweza vikapelekea hata watoto wakaanza kufanya makosa na mwisho wa siku tukawachapa sisi wenyewe. Sisi wenyewe tukawasababishia na sisi wenyewe tukawapiga mpaka kuwaumiza.
Kuna adhabu ambayo inatajwa sana Kipigo, kipigo, kuchapwa, kipigo, kipigo, kuchapwa.
Yes. Ndio.
Lakini zipo zile practice ambazo zinafanywa. Mfano mtoto amekosea, pengine anapewa kazi ya kuchimba shimo, anapewa kazi adhabu ya kuruka kichurachura, ni adhabu ambayo ina umaarufu wa jina hilo. Lakini kuna ile kuita mvua, kushika masikio. Sasa hii kushika masikio ina utaratibu wake mpaka uyafikie. Sasa tumeyapitia wakati tunasoma tukiwa wadogo. Hii ina msaada gani kwenye kumlea mtoto, na ni sahihi kumpa adhabu za namna hii, hizi practices za namna hii, ashike masikio, aite mvua, afanyeje?
Ya, kwanza niseme kwenye adhabu ambazo tunazungumzia za kipigo. Adhabu ambazo zinafanywa kwa watoto ambazo zinaleta maumivu. Kipigo tunasema kumpiga kibao, sawa, kumpiga na kitu, kumsukuma, kumtikisa, kumuinamisha, kumkanda, yani vitu vyote ambavyo vinafanyika ambavyo vinampa kashikashi na maumivu, vyote tunaviweka kwenye kundi moja
ambapo havipaswi ama Sasa watoto shuleni
havipaswi. Umeona? Kumchoma, kumfanya nini, vyote havipaswi. Lakini pia unapokwenda kumpa sasa adhabu ambazo za kumuinamisha sana, sijui akaita mvua sana, zinatakiwa kwa kipimo.
anashika vidole afu ndo achapwe.
Kama alivyosema hapa nani msimamizi wa nani ameeleza vizuri, yani zile adhabu anazopewa mtoto, kama ataita mvua, lazima mwalimu apime hii mvua ataita kwa dakika ngapi.
Wakati huo pia muda mwingine amebeba na begi lake la nani,
Sawa. Ya, kwa sababu tunasema kwenye sheria yetu ya mtoto inasema mtoto asipate adhabu ambayo inaathiri uwezo wake wa kufikiri, saikolojia yake. Kwa hiyo unaweza akachimba shimo akafanya kazi ngumu, yani inakataza mtoto kufanya kazi ngumu, hata kama ni adhabu au ni kazi unamlipa, iwe kazi nyepesi ambayo haiathiri uwezo wake wa kufikiri, sawa, haiathiri kimwili. Maana unaweza kumpa kazi ambayo akaenda akakata miguu huko kwenye mashimo na majembe. Kwa hiyo zote hizo ni vitu ambavyo haviruhusiwi. Kwa hiyo hata anayetoa adhabu atasema ninakupa adhabu. Mfano kama nyumbani, mtoto anaweza akapewa adhabu ya kutokuangalia TV. Kama kuna vipindi fulani anavipenda, atambua vipindi hivi vya katuni hutaviangalia kwa sababu umefanya hiki, utaangalia kesho.
na usipofanya hicho.
Umeona eh? Usipofanya hichi. Kwa hiyo mtoto anakuwa anajua nisipooga, nisipofanya hiki nitakosa kuangalia katuni. Kitu ambacho tayari kwa mtoto kinamshape aweze kufanya hiki kwa sababu atanyimwa hiki. Lakini sio kumwambia mtoto akachimbe shimo. Mtoto wa miaka 10 ukamwambia akachimbe shimo ambalo anaweza kuchimba mtu wa miaka 18 na kuendelea mwenye nguvu na misuli ya kutosha. Itakuwa si vema. Na ndio maana tunaona hata huo mfano tuliosema kwamba mtoto alifungwa mnyororo. Mnyororo mimi niliusikia kwenye historia ya watumwa ndio walifungwa.
Ya watumwa.
Si umeelewa? Katika hali ya sasa hivi huwezi kusikia kitu kama hicho, na ndio maana umeona action zimechukuliwa haraka kwamba kilichofanyika hakikuwa sahihi.
Inaleta picha tofauti kabisa.
Hata ukimfunga kamba akatokea akachukua wembe akakata kamba akajinyongea, bado vyote si sahihi. Bado kuna namna ambayo ilikuwa inahitajika ya kufanyika kumsaidia huyu mtoto aweze kurudi kwenye mstari.
Kwa hiyo Kyando,
Naam.
hoja inaweza kuwa ipi? Kwamba hata hizo adhabu watoto huenda wanajifunza. Kwa hiyo baada ya muda fulani anaweza akazitumia kama suluhu.
Yes.
Kwamba anaamini kukabiliana na changamoto ya hivi napaswa kufanya hivi, nilijifunza kwa mwalimu ama nilifanywa na mwalimu. Sasa kwa sababu mdau wa elimu upo hapa, bila shaka haya yote utayafikisha huko. Na Moffat mnafanya kazi kubwa sana, tunawapongeza sana kwenye hilo. Lakini walimu wanawapa watoto adhabu, mtoto anashika vidole ndipo achapwe akiwa ameinama, ama anapitisha mikono huku ashike masikio, ama ashike aweke miguu juu ya ubao ashike mikono chini ndipo achapwe. Naona si sawa
Na hizo na kiukweli ni zipo, na katika ulimwengu wa sasa ambao mtandao dunia imekuwa kidole, ndio zinajulikana sana na ni mbaya. Na ifahamike kwamba kwenye sheria ya elimu ya mwaka 78 na ikiwa imekaziwa na waraka namba 24 wa mwaka 2002, hata hiyo adhabu ya viboko inatolewa kwa utaratibu maalum. Ni mwalimu mkuu katika shule, na kama ni mtoto wa kike ataadhibiwa na mwalimu wa kike, vinginevyo shule hiyo iwe haina mwalimu wa kike. Lakini pia kuna sehemu za kumchapa mtoto, ni ama kwenye kiganja cha mkono ama kwenye makalio, na viboko visiwe zaidi ya 4 kwa mara moja. Yani
Yes, ni kweli.
kwa kosa lolote hapo.
sio kosa lolote, hilo kosa lazima liwe kubwa kwa kiwango kweli, hakuna adhabu nyingine isipokuwa huyu mtoto kwa kweli anastahili viboko.
Lazima achapwe.
Yaani sio kosa lolote, amekosa hesabu mbili, viboko mwisho vinne. Hebu fikiria utaratibu wa kwamba lazima mwalimu mkuu aidhinishe ama yeye atoe au atoe kibali kwa mwalimu ambaye amempa. Kwa hiyo huyu ni adhabu kubwa, ni kubwa.
Ni kubwa.
Lakini kama ulivyosema utaratibu kwa kweli haufanyiki hivyo. Na ndio maana anasema unaweza kuendesha gari bila leseni kwa miaka 4, siku utakayogonga mtu ndio utajua leseni kumbe ni muhimu.
Ndio utakapojua
Kwa hiyo walimu nao waangalie wanafanya hivi, lakini wajue kwamba sheria hairuhusu. Siku likitokea la kutokea haitakuwa shule, itakuwa ni dhidi yako mwalimu.
Naam.
Waichukue hiyo.
Shukrani sana Moses.
Na nyongeza ya hapo alichokizungumza kaka hapa ni kwamba bado huyo mtoto ambaye atapewa adhabu kwa mujibu wa sheria hiyo ya elimu atatakiwa kuwa documented.
Exactly.
Sawa, kwamba tarehe hii siku hii fulani aliadhibiwa kwa sababu hakuja shule siku 5. Sasa sio kwamba imewekwa tu, imewekwa ina maana.
Kuwe na daftari ambalo linaeleza.
Kwa maana ya kwamba huyu mtoto kesho kutwa tena ataandikwa, kesho kutwa tena ataandikwa. Maana yake itakuwa imejirudia. Hatua zaidi ziweze kuchukuliwa kwa ajili ya huyu mtoto. Ikiwezekana wazazi waitwe au kamati ya shule, kwa sababu imeeleza mle namna kamati ya shule ambavyo inakaa kwa ajili ya makosa ambayo yanaweza yakashughulikiwa. Kwa hiyo wazazi wajue hivi vitu vipo, kwamba inatakiwa ifanyike. Lakini pia kama ulivyosema na walimu najua wamejitahidi kwa kiasi kikubwa kuweza kucontrol hii. Kwa hiyo nafikiri wanaposikia ulichosema, jitihada zitaongezwa za kuhakikisha kwamba zaidi control ya namna watoto wanavyoadhibiwa iweze kufuata kidogo taratibu. Yeah.
Yeah, muhimu wajitahidi sana. Shule haitashtakiwa isipokuwa yule mwalimu kama haikufuata utaratibu. Maana hata mtoto inabidi mpaka afya yake iangaliwe, maana kuna utaratibu, daktari ajue kwamba huyu anaweza kuhimili viboko 4 vya uzito huu. Sasa hivyo vyote havifanyiki na haijaandikwa kwenye black book popote, wewe umemchapa mtoto alafu ameanguka, limetokea la kutokea. Mwalimu, hilo ni janga lako.
Shukrani sana. Wakati tunakamilisha ujumbe sasa kwa ujumla kwa wazazi na walimu pia.
Ya, ujumbe wangu kwa wazazi, na fahamu mkate wa kila siku unatakiwa, lakini Mungu awasaidie wajitahidi kutenga muda wa kuwalea watoto. Wamewaleta duniani na Mungu amewapa kutoka kwa Mungu. Nafasi ya pili wamepewa wazazi, ndio miungu wa pili kwa huyu mtoto, ili kumtengenezea maisha yake ya baadaye ambayo yako sawasawa. Wana wajibu wa kumlea mtoto kwa namna ipasayo. Lakini kwa walimu, ujumbe wangu nimekwisha toa. Kuna namna nyingi za kuwaadhibu watoto ambazo zinaweza kuwa msaada kwa malezi yake, lakini tujitahidi sana kuepusha adhabu ambazo zina inflict maumivu kwa mtoto.
Naam, shukrani sana kwako Dajo.
Asante. Mimi na ombi langu tu kwa jamii iweze kutambua kwamba maumivu ambayo mtoto anapokea kwa kipigo ama kwa unyanyasaji uliopitiliza, hata mtu mzima anausikia, lakini mtu mzima ana uwezo wa kujitetea, mtoto hawezi kujitetea. Kwa hiyo wewe yoyote ambaye unaona mtoto ana dalili au amefanyiwa vitendo kama hivi, uwe mtu wa kwanza kuona kwamba hili jambo linakuhusu. Na wewe ambaye ni mzazi au mlezi, ujue kabisa kwamba unapompa mtoto kipigo kilichopitiliza haumsaidii mtoto, bali unamuongezea chuki ambazo zinaweza zikaenda zikakua mpaka utu uzima wake, akaendelea kukuchukia na akakuona kwamba wewe si mtu sahihi kwake. Kwa hiyo kipigo si kitu sahihi, bali marekebisho na adhabu vinaweza vikatumika kwa njia ambayo iko bora zaidi.
Naam, asante sana. Tunashukuru sana. Ni Joyce Maketa, afisa ustawi wa jamii kutoka Ilala, lakini tumezungumza pia na Moses Kyando, mdau wa masuala ya elimu na mkurugenzi pia wa Moffett, taasisi ambayo inajikita katika elimu zaidi kwa walimu. Nawashukuru sana na karibuni tena.
Asante.
Asante sana.
Naam, tunakamilisha hivyo. Kubwa tumegusia athari ya adhabu ya viboko kwa watoto.